Naam, habari za wakati huu, karibu tena tuendelee kuhabarishana habari mbalimbali. Mchungaji Peter Msigwa ambaye alikuwa ni kada na mwanachama kiongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, ambaye baadaye akaamua kujiunga na Chama cha Mapinduzi, chama cha CCM, amemjibu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Mbowe kufuatia kauli kadhaa ambazo amezizungumza wakati akifanya mahojiano na mtangazaji wa zamani wa BBC. Tunamzungumzia Salim Kikeke ambaye kwa sasa ni mtangazaji wa Crown Media. Katika mahojiano hayo aliweza kuzungumza vitu vingi sana Freeman Mbowe, lakini pia aligusia namna ambavyo ameweza kuwajenga baadhi ya viongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, akiwataja kwa majina Peter Msigwa ambaye kwa sasa yupo Chama cha Mapinduzi, lakini pia akimtaja John Heche ambaye kwa sasa ametangaza nia ya kugombea nafasi ya makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, lakini pia akamtaja mtu mwingine ambaye alikuwa ni mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kanda ya Kaskazini, tukimzungumzia moja kati ya watu ambao hadi hivi sasa bado hawajatoa msimamo wao kwamba yuko upande gani kati ya Freeman Mbowe pamoja na Tundu Lissu, yeye yupo upande gani, tukimzungumzia Godbless Lema. Kwa upande wake, kama nilivyokuambia, Freeman Mbowe wakati akifanya mahojiano anasema kwamba aliwajenga baadhi ya viongozi ambao wapo Chadema, akawataja Tundu Lissu, Peter Msigwa pamoja na Godbless Lema. Peter Msigwa ameandika, kuna dhana inajengwa kuwa Mbowe aliwajenga Tundu Lissu, Peter Msigwa na Godbless Lema. Ukweli ni kwamba kisiasa pamoja na taaluma yake ya uwakili, Tundu Lissu alifuatwa na Freeman Mbowe akitokea NCCR Mageuzi, Msigwa akitokea TLP. Mwaka 2005 alipata kura 8,000, mgombea wa Chadema alipata kura 2,000, ndipo alifuatwa na Mbowe akiwa ametayarishwa kiuongozi. Lema alifuatwa na Mbowe akitokea TLP na mwaka 2005 alipata kura 42,000. Ukweli ni kwamba Lema alishinda ubunge. Mbowe aliona potential zetu akatushawishi tuingie Chadema. Mbowe hakuwahi kuwa mentor wetu wala hajawahi kutupa training yoyote ya leadership. Alitukuta tukiwa vizuri, alivyoanza kukataa ushauri wetu na kukataa kukosolewa, akaanza kutuweka pembeni, akazungukwa na akina Bobu, Ntobi, Maranja pamoja na Nyerere, na mwisho wa siku ndo hiki ambacho kinamkuta. Nadhani jana mmeshuhudia watu wanaomzunguka kwenye kipindi cha Chief Odemba walivyotia aibu. Huyu ni mchungaji Peter Msigwa akielezea namna ambavyo wao walikutana na Freeman Mbowe, lakini pia kauli ya kwamba Freeman Mbowe ndiye aliyewajenga. Yeye anadai ya kwamba Freeman Mbowe aliwakuta tayari wamejengeka. Una nafasi ya kushare na sisi maoni yako, lakini kwa habari mbalimbali endelea kukaa karibu nasi kwa habari zaidi.